Mradi wowote mkienda kukagua, na mimi nikija, kwanza unipe historia ya mradi. Ulianza lini? Wanufaika kina nani? Gharama yake shilingi ngapi? Imetumika shilingi ngapi? Imebaki shilingi ngapi? Chanzo cha mapato ni kipi? Serikali kuu au serikali ya ndani? Kwa sababu kuna sehemu zingine mradi unasikia umetekelezwa na EP4R, lakini kwenye ripoti wanasema mapato ya ndani darasa hili ndio tumetengeneza. Kumbe darasa imejengwa na Mama Samia kutoka TAMISEMI. Na wewe hapo unapitisha unasema kweli tumepeleka mapato ya ndani kule 40%. Kumbe uliopeleka kule ni hewa. Hela iliyotumika kule sio mapato ya ndani. Lakini la mwisho, tuache miradi hii. Halmashauri ni tuko mjini na tumechelewa sana kuitwa halmashauri ya mji, si ndio? Kuwa manispaa tumechelewa. Sasa hatuwezi kwenda huko bila kujisimamia kwanza kutengeneza miradi mingi. Sehemu zingine utakuta ya matumizi ya mapato ya ndani, utakuta hela zake zimekwenda kwenye kumalizia, kwenye ukarabati, si ndio? Tuondoke huko. Kama mradi unatekelezwa na P4R, si ndio? Uache P4R. Sisi labda kwenye kumalizia kidogo tuwe na sisi na miradi yetu. Kama darasa unaenda kumalizia, sema nimemalizia madarasa matatu shule ya msingi Itaka, ijulikane darasa zima hili imeingia na hela ya mapato ya ndani, ili tu katika nafasi tunasema 40% imeenda milioni 400, tunahesabu milioni 400 imeenda Itaka, Igamba, sijui wapi, tunahesabu. Sio sema hapa tuliingiza milioni 5 na serikali kuu. Ukiruhusu hilo, kila mwaka darasa hilo hilo linaenda milioni 5, milioni 10. Haliishi hilo. Si ndio? Asema sasa tuachane na ukarabati, tupeleke pale ambapo imekwisha na lazima tunapeleka. Lakini kama darasa lipo anza. Si unapeleka milioni 20, si hili darasa linahitaji milioni 12 na laki 5. Malizia milioni 12 na laki 5, nani apeleka darasa lingine? Anasema nimemalizia darasa moja na nusu. Si hapo maboma? Kwani ukatafute boma lililomaliziwa na Mama Samia? Ndio kama pale mlivyosema Kisimani, tumepeleka milioni 700 iishe. Usipodhibiti pale, kwa sababu si ele imeisha, na jinsi walivyoniambia imebaki milioni 41, na kazi iliyobaki pale milioni 41 haimalizi hata kwa vipi. Sasa mwaka unaofuata sinabidi kwamba tupeleke pale. Aliyosababisha hizi hela zifike hapa yuko wapi? Huo mjadala mwingine utakuwa. Si ndio jamani? Kila mtu atapewa haki yake. Bwana mwenzetu umetufikisha hapa, umetufikisha fikishaje? Sababu ni nini? Si ndio? Kwa hiyo haya niliyaona pamoja na taarifa nzuri na michango mizuri, lakini niliona haya kama yana mapungufu kidogo. Kwa hiyo lazima tukae vizuri ili twende vizuri. Sisi ndio sebule ya mkoa Songwe. Kiongozi wote akija, cha kwanza atakuja mkoani, na mkoani ni Mbozi. Sasa akikuta Mbozi hakufanani na hali halisi ya mkoa, maana anapata picha huko kwingine wilayani kukoje. Kwa hiyo sisi lazima tuwe tunafanana na kimkoa mkoa kidogo. Sio kwa umuhimu. Kamati zote za kudumu muendelee kutimiza wajibu wenu kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo. Nendeni katembeleeni miradi kabla ya kikao cha baraza ili mjue, muwe na mchango mpana zaidi wa kuleta pale. Na taarifa zenu za kata muwe mnashiriki, msije mkakubali zikaandaliwa tu na watendaji, wewe unaletwa hapa kusoma tu. Utakuja kusoma kitu ambacho kumbe hakipo, unakuja kusoma kitu hewa. Itisha baraza, kabla ya baraza itisha kikao chako cha maendeleo cha kata, jadili taarifa yako ya kata ili wenye vitu wa kijiji kule wakusaidie. Ukiambiwa mradi umetekelezwa kwenye kijiji hicho, kweli upo? Labda wewe hujafika. Thamani hiyo pesa ipo. Kwa hiyo unakuja kuleta taarifa hapa ni ya kwako. Ndio maana unawakilisha wewe. Hiyo ni taarifa ni ya kwako. Ikija kutokea kuna mradi hewa, huji kusema kwamba mimi sihusiki.
Kabla ya kumaliza hotuba yangu, niendelee kuwashukuru kwa mara nyingine. Niwashukuru sana wanambozi wote kwa mapokezi mazuri, na kama nilivyoahidi mwanzoni kwamba nitarudi tena kutokana na ombi lenu, tuje tuendelee. Mimi nipo hapa hapa, si mwanambozi mwenzenu, kwa nitaendelea kuwepo, na haya mengine mlioyaomba, upungufu wa watumishi tumeyabeba, taendelea kuyaenda kufanyia kazi ili tuongeze. Lakini kuhusu lile la wahandisi, tumesema kwamba tutaendelea kuomba, lakini kwa sababu tuna miradi mingi hapa, ni vizuri tukatafuta mhandisi wa malipo ya muda ya ndani ya halmashauri ili kwamba atufanyie kazi yetu vizuri. Na kama ikishindikana, mnaweza kuchukua hata Musti, Wanasema Musti, kama wale kule Tunduma walichukua Musti, walimwajiri kutoka Musti wanamtumia, na hata Momba umefanya hivyo wakati tunasubiri kutoka serikali kuu.